Shalom, shalom watumishi wa Mungu, kwa majina naitwa Mwinjilisti Deborah. Mimi ni mtumishi wa Mungu tena mteule wake ambaye nimeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu na kuhubiria mataifa yote. Mathayo 28:19-20. Mimi nimetumwa. Hivyo basi ndugu yangu, ninakukaribisha kwenye grupu yetu ya wateule wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu, nawe utainuliwa kwenye viwango vingine. Tunakukaribisha sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupata kibali hiki au nafasi ya kusimama hapa mbele zenu kwa ajili ya kutoa neno la Mungu. Maana kuna wengi ambao walitamani kupata neema kama hii lakini havikuwezekana. Mimi nimepata neema hii, ninasema asante. Kabla ya kuanza neno letu, tutaenda kumkaribisha Roho Mtakatifu aje kujumuika pamoja nasi. Twende katika maombi. Popote ulipo ndugu yangu katika Kristo, mpendwa katika Kristo, ningekuomba upate kuomba pamoja nami ili neno ili upate kuisikia ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Twende katika maombi mpendwa. Mungu uliye mbinguni, jemedari wetu, mfalme wa amani, ninasema ni asante na shukrani kwa neema hii ambayo umenipashia na kibali hichi. Tazama Yesu Kristo, natenda kutoa lile ambalo ulitaka niletee watoto wako. Tazama Yesu Kristo, mwana Mungu, natenda kuwapashia chakula watoto wako ya kiroho. Hivyo naomba Yesu Kristo unitumie kama chombo chako, maana nikijitumia mimi peke yangu sitaweza. Naomba Roho yako Mtakatifu ashuke ndani mwangu, awe mkufunzi mwema, anitumie mimi babangu, anitumie mimi kama chombo Yesu Kristo Mtakatifu, ila atakayekuwa na nena neno ili awe ni Roho Mtakatifu, awe neno ili Yesu Kristo mwana wa Mungu iwe imetoka kwako. Asante Baba, kwa tunaamini Yesu Kristo uko pamoja nasi. Fungua masikio huyo ambako anisikia, acha neno ili lilete manufaa. O Yesu Kristo, tunaomba, tunaamini Yesu Kristo utenda kutenda, utenda kujibu. Ni kupitia jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu nikiomba kuamini, amena. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Somo yetu leo tutazungumzia kuhusu mke mwema. Somo yetu leo tutazungumzia kuhusu mke mwema. Nikisema mke mwema kila mtu atakuwa ameshaelewa, kwa sababu hapa sidhani kama kuna mtu ambaye ajui maana ya mke na sidhani kama kuna mtu ambaye ajui maana ya mwema. Kwa hiyo mke mwema, yani mke mzuri au mwema tu. Kama jinsi ambavyo sisi sote tunajua katika ulimwengu wa kiroho, uwe mwanaume uwe mwanamke, sisi sote ni bibi harusi. Bwana yetu ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Na nitakapokuwa na ubiri neno hili, ningetaka ujitie nafasi ya mke, kwa sababu sisi sote ni bibi harusi na Bwana yetu ni Yesu Kristo ambaye atakuja kutuchukua sisi mabibi harusi. Ndio pale wanasemaga bwana harusi atakuja na kuja kuchukua bibi harusi ambaye ni sisi kanisa, yaani sisi ndio bibi harusi. Hapa tunaenda kuangalia sifa za bibi harusi mwema au mke mwema. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali sura 31 mstari wa 10. Nasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Marijani ni nini? Marijani ni kitu ambacho kinashinda hata dhahabu thamani. Biblia inamlinganisha mke mwema na marijani, kitu ambacho kinapita dhahabu thamani. Kama jinsi tulivyosema hapo mwanzo, mimi na wewe ni bibi harusi na Bwana wetu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Je, Yesu anakuona wewe ni mke mwema? Je, Yesu anakuona wewe ni bibi harusi mwema? Hapa kwa 11 ikasema, moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa mapato kutoka kwa mumewe. Je, moyo wa mume wetu ambaye ni Yesu Kristo unakuamini? Na kama unakuamini, unapata nini kutoka kwake? Kama Yesu anakuamini, unapata nini kutoka kwake? Kwa maana mke mwema ambaye anamhudumia mumewe vizuri hakosi mapato. Tukiangalia hata ndoa zetu za hapa chini ya jua, kama mke anamhudumia mumewe vizuri, hata muombe dala ngapi atampa. Na kama ananazo atamwambia subiria mama, nikipata nitakupashia, au nikipokea siku ya tano nitakupatia. Kwa sababu anasema huyu ni mwanamke ambaye ninamwamini, ananihudumia vizuri, anapaswa, yani anastahili kupata hichi. She deserved these things. She deserved this thing. Anampa. Je, kama wewe Yesu anakuamini? Unapata nini kutoka kwake? Hapo ndio utajua ya kwamba wewe Yesu anakuamini au kuamini. Unakuwa ukiomba karama kila siku, Mungu unahitaji karama, Mungu unahitaji karama. Je, anakuamini? Je, unamhudumia mume wako mzuri mpaka akupashie karama? Kama unamhudumia mumewe mzuri ambaye ni Yesu Kristo, unamhudumia vizuri, au utakosa mapato kutoka kwake? Ikaendelea na kusema hapa tushuke hapa 14, inasema hivi: mke mwema afanana na marekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Mke mwema analinganisha na marekebu. Marekebu ni kama ni usafiri fulani hapa ambao unakuwa na, yani ni meli ambayo inakuwa naamka asubuhi naenda kuleta chakula inakia kumpea mume wako. Je, katika hekalu ya Mungu unahudumia nini? Mumeo unamhudumia nini katika hekalu yake? Au ndio unakuacha bure? Sadaka utoagi, 1/10, shukurani utoagi. Unamhudumia, yani hekalu ya Mungu unaihudumiaje? Je, unastahili kupata kipato kutoka kwake? Mungu nifungue karama, nifungue huduma. Mungu nataka nifaulu shuleni, Baba angalia maisha yangu, nataka niwe hivi. Je, unahudumia kwanza? Ngoja niwaambie, Ana kumpata Samueli. Ana kumpata Samueli. Alihudumia kwanza hekalu la Mungu. Aliahidi Mungu akamwambia kwamba ukinipa hata mtoto mmoja baba nitakutolea. Gesi alivyopata ule mtoto, alichukua ng'ombe 4 na vitu vingine na mtoto. Akaona mtoto peke yake hajatosha, acha nichukue na ng'ombe 4 na kama na maunga hivyo alitiaga kaenda kupeleka katika hekalu ya Mungu. Je, mume wako anapata nini? Unahudumia hekalu la Mungu aje? Je, unahudumia? Wewe ni unafananishwa na marekebu ambao unaenda kazini unasema hii cheki na ijapokuwa kweli nitalipa mabili, lakini hii hapa pembeni naipeleka kwanza kwenye hekalu la Mungu. Ihudumie watumishi, ihudumie watu kanisani, iwalishe watu kwanza. Hii Jumapili hii watu watashangaa tu kuna kwa chakula kanisani, na hiyo sio mazoea. Unanunua chakula unatia pale, ibada ya kuishi unazuia kusiwa kutoka katika mlango, unamwambia kwamba msubiri, kuna chakula pale, kuna chakula pale. Hiyo unahudumia hekalu la Mungu, unahudumia watumishi wa Mungu. Hautakosa mapato kutoka kwa Mungu kwa sababu unayehudumia, unamhudumia mume wako ipasavyo. Hakuna jinsi mke atamhudumia mumewe vizuri na mumewe akose kumpashia. Ataona kweli mwanamke ananitii, ananihudumia vizuri, like ananitreat vizuri, unaona? Atakosaje kupata hata kitu ambacho ananiomba? Ananiomba tu $50 ni muhimu. Angalia vitu ambavyo inanifanyaga. Lazima ni. Ndio Yesu naye ataona, anahudumia hekalu, anaita watu kwa Kristo, anatumika kazi yangu bila kusukuma wala kubembelezwa, anajitolea. Kwa hiki ambacho nakiomba nikose kumpa? Anahitaji scholarship, anahitaji nini? Nikose kumpa? Atakupa kwa sababu unahudumia. Mke mwema. Wewe unalinganishwa na mke mwema ambaye unalinganishwa na Marijani. Je, Yesu anakuamini? Mume hapa duniani akiwa anamwamini mkeo atamwambia kila siri. Je, wewe na Yesu mnaongeaga aje? Wala hata ndio yasikiaga sauti ya Kristo. Je, Yesu ana uwezo wa kukuachia habari yangu anakuambia uende kumwambia Deborah hivi na hivi, anakuamini katika kazi yake? Au wewe ndio unajifanya mnafiki? Yesu anakuambia ni kumwambia mtu fulani aache wizi, unaenda ye, kumbe mtu fulani anakuwaka mwizi bayama. Hata kuamini? Hata kuamini. Ningependa kuwashauri ndugu zangu, sisi ni bibi harusi na mume wetu ni Yesu Kristo. Tujifunze jinsi ya kuhudumia hekalu ya Kristo. Kama una $5, wende hata msoko kununua makendi, pashia kila muumini. Kazi wanasema hivi, Kanisani kuna kazi fulani tunahitaji vijana wajitokeze, kuna hitaji fulani mtu nani watu wajitokeze. Jitokeze mama, jitokeze kaka, jitokeze dada, papa, jitokeze. Hiyo ndio kuhudumia hekalu ya Kristo, na wala hutakosa mapato kutoka kwa mumewe ambaye ni Bwana Yesu, ambaye ni bwana harusi wetu, ambaye atakuja kutuchukua. Wewe unafananishwa na bibi harusi. Wewe ni bibi harusi. Haijalishi hapo kwenye uko unavala suruali kakaangu, babangu, lakini katika ulimwengu wa kiroho wewe ni bibi harusi. Kwa hiyo tujifunze jinsi ya kuhudumia mume wetu. Nasi tukimhudumia mume wetu kama ipasavyo, hatutakosa kipato kutoka kwake. Hatutakosa kipato kutoka kwake. Maana naamini hakuna mume ambaye mke wake akimhudumia vizuri atamtupa, atamwacha. Bwana wetu ni mtu mwenye maarifa, mwenye akili, mwenye upendo usiokuwa na unafiki. Sio hao hapa chini ya jua hata mtu amhudumia aje. Aonekanage hata vya uzuri vya wanadamu. Yesu ana upendo usiokuwa wa unafiki. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tukimhudumia Yesu ipasavyo, hatutakosa mapato kutoka kwake. Na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Na neno hili libaki kwenu, na Mungu azidi kuwabariki kwa kila sikio ambayo aliyesikia neno hili. Na kabla ya kufunga maombi yetu au kufunga kipindi hiki, tutaenda tena kumkaribisha Roho Mtakatifu ili atende kazi pamoja na neno hili. Tena tunawakaribisha katika grupu yetu ya Wateule wa Mungu. Tunapatikana mahali pote YouTube ni Wateule wa Mungu Day. Yaani unaandika Wateule wa Mungu na malizia na namba 2. Ukienda Instagram uandike hiyo hiyo jina moja, Facebook kote tuko mahali pote utatupata.